Aya, fumba macho na surprise hapa kwa ajili yako.
Natoa wapi?
Sasa unahisi ni wapi watu wanatoa surprise kwa ajili ya wapenda nao? Kwa hapa Bongo.
Nifumbue.
Ah, sema kwanza ni wapi? Blessed Elina. Umeotea sasa. Ah, nikufungulie umeona kuna miwani, saa, mkanda kwa ajili yako. Na kutoka Blessed Elina. Kwa nikufungie vizuri.
Una leso hapo kwa sababu
Ah, una sweat. Haya. Kubwa babake.
Leo mauzauza. Simba amemuuza chama, Besdelina anauza saa, mi mapenzi yameniuza, yani mauzauza.
Panga kunimaliza.
Toa mguu, toa mguu, toa mguu, toa mguu.
Sasa unampiga baba na wewe.
Hebu nisikilize. Kabisa kwenye kitanda changu kweli.
Surprise mume wangu, nimekufanyia surprise.
Unalala. Mkwe. Mimi ndo nimekufanya surprise kurudi hapa bila kukuambia kwamba narudi lini. Tayari kwenye katika
Mkwe,
Surprise.
kambi kila kitu kimeshaenda
mkwe,
Sawa, nimeshakufanyia mimi surprise, nimekwambia.
sawa.
Lakini si surprise tu
mkwe,
Hebu kelele, umesikia usitaki kitu
jamani.
mkwe, nitakulani,
chochote. Mkwe kelele.
Surprise.
Kelele mkwe.
nitakulani, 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 cheki nayo mapenzi, nitakulani,
Sikia kelele. Unilani. Ukisubutu kunilani, ukiruhusu, yani ukisubutu kunilani, sawa, utajifungua hapa bila kuambia ukweli.
nitakulani, nitakulani,
Ulale mimi na mwanamke wangu.
Unamwambia baba lakini wewe.
Kelele kelele.
nitakulani.
Wewe sikia, swala la kuniozesha ilikuwa limeshaishia kijijini. Unakuja kulala kwenye kitanda changu mimi kweli?
Cha mwanangu hiki, cha
Sasa mume wangu si nimekwambia nakufanyia
Naomba ondokeni.
mwanangu,
surprise.
Ondokeni kabla sijafanya maamuzi.
nitakulani mke wangu, nitakulani we mke wangu wewe.
Ondokeni kabla sijafanya maamuzi magumu. Naomba muondoke.
Hii ni surprise tu.
Ondokeni. Wewe naye una kumbe una akili wewe. Ondokeni wote.
Kwa hiyo tuondoke hapa na mimi niondoke.
Ondoke wote, ondokeni, sitaki kuona.
Yaani unampokea mpaka kwa mtu wako jamani, eh?
Hebu wewe ondoka, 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 ondoka. Wewe uko ondoka, wewe naye ondoka, ondoka.
Yaani usijui mimi nilikosea kuolewa maskini ya Mungu.
Ondokeni, ondokeni. Tokeni bwana hapa.
Ah.
Ufikiri akili ni kweli?
Nilikosea kuolewa na wewe mimi.
Toka huko. Shemeji, shemeji. Shemeji mtoka.
Ayé mi tèmi bá mi.
Oh, usiondoke.
Wewe na komwe lako unaenda wapi? Hebu tuondoke, tunaomba tuondoke wote. Afu wewe nimekosea kuolewa na wewe mimi.
Shemeji.
Watu oh, Ndaro hatumuelewi, Ndaro ni Freemason, Ndaro ni nini? Ni mikopo, nisiwafiche. Ni mikopo. Mimi siwezi kupata changamoto wakati najua kuna chimbo la mikopo, na faida yangu mimi ya mikopo inajilipaga yenyewe. Mwanamke akiniomba hela nachukua mkopo nampa. Kesho naenda kwa mwanamke namuomba mkopo, nachukua mkopo narudisha ndipo kopa. Kesho naye akitaka nakuja na kopa narudisha. Kwa hiyo wanakuwa wanachezeshana wenyewe kwa wenyewe, wanawake na mikopo, mikopo na wanawake. Mimi nipo katikati, ndio nachojipendea mimi. Na hiyo mikopo naitoaga wapi? Naitoaga kwenye application ya Mkopo Wako. Ingia Play Store, chukua application inaitwa Mkopo Wako. Nachopendea mimi application, faida yake ya kwanza, ukikopa ukaahidi mimi nitalipa wiki ijayo, wiki ijayo ikifika ukashindwa kulipa, unaweza ukaenda ukabonyeza kitufe, jamani, sijiwezi, tusameheane, nimeatimba, nimeshindwa, naomba nilipe mwezi ujao. Hawana shida, wanakubali, wanakuongeza mwezi, na hahitaji siwe na vigezo gani, ni wewe na mikono yako na bando lako na simu yako, unachukulia kibunda cha bure. Kwa hapo nitaviua, ni kukopa tu.
No. Kwa makini wanawake wa mjini kaka, weupe weupe wanoma. Kuna jamaa kamezwa mweusi mrefu mrefu, kamezwa mzima mzima na bonge la mjoko.
Nyoka kabisa kameza.
Kaka jamani, kaka mbona umekuwa hivyo wewe kaka jamani?
Twende kaka.
Yaani mwanaume mwenyewe ni huyo mmoja lakini.
Kaka twende. Tayari. Kaka umetiki. Leo acha niongee na malaya leo. Kwa mara ya kwanza leo nimeona niongee na malaya. Ukishakuwa tu malaya, unakuwa una kundi kubwa sana la marafiki. Hiyo kaona oh, mimi na nyota marafiki wananipenda.
Ayé mi tèmi bá mi.
Amna. Yaani malaya wote wanakuwa wana marafiki mchele. Ile kauli ya kusema kwamba Yanga wanamsajili Chama alafu Chama anacheza kwetu ipo bado huko kwenu? Nauliza tu. Wanamsajiligi tu kila mwaka, lakini anacheza kwetu na hawezi kuondoka kwa sababu anatupenda. Hivi hayo mambo bado yapo kwenu jamani? Zangu huko kwenye katika Coco Beach kwa Aslay na enjoy tu maisha yangu, na inavyosemekana sisi mashabiki wa Yanga ndio tunaoongoza kufanya starehe, vyakula vizuri, vinywaji vizuri, maeneo ya starehe raha.
Leo wacha niongee na malaya leo. Kwa mara ya kwanza leo nimeona niongee na malaya.
Ukishakuwa tu malaya unakuwa una kundi kubwa sana la marafiki.
Na enjoy zangu.
Sio ukaona oh, mimi na nyota marafiki na namna
Ayé mi tèmi bá mi.
Wananipenda.
ambavyo wanafanywa hivi huyu samaki ndivyo ambavyo kila mtu atafanywa.
Amna. Yaani malaya wote wanakuwa wana marafiki mtele. Kazi ni moja yao marafiki, kukuuza, kuhakikisha wewe unakufa na magonjwa ya ngono na usilalamike eti namba yako inatolewa.
Ligi ikishaanza, kuna watu huko mmeshaanza kutoka vitambi huko, ngoja ligi ianze, urudi kwenye mwili wako asili.
Wewe si malaya bwana, nikugawa tu namba kushoto kulia. Yaani wewe si umechagua maisha ya kugongwa gongwa tu kushoto kulia hivyo. Malaya, yaani ukishakuwa malaya unakuwa na marafiki wengi ambao kazi yao ni kukuuza. Na hawachagui sehemu ya kukuuzia. Sehemu zenye ukimwi utatupwa, sehemu zenye gonorea unatupwa, yenye UTI sugu utatupwa hivyo. Malaya, yani malaya mpaka ufe ndo watu alizike. Malaya mkubwa wewe, komwe lile.
Vyote jero jero, vyote jero
Hey!
Ayé mi tèmi bá mi.
jero, wewe vyote jero jero.
Vyombo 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 bro, vyombo. Mambo vipi?
Safi.
Boss, ndio boss wangu wa zamani.
Wewe nunua, masuala ya bosi yamekujaje?
Wewe naniliu.
Nunua.
Na sufuria nataka. Sija chochote jelo jelo.
Eh, chochote je.
Sufuria.
Sufuria hamna. Ipo hivi ya plastiki hivi.
Naniliu. Sheli. Sheli. Kaka naniliu oil. Aya oil basi oil. Si chochote jelo. Oil. Eh. Ah, subiri kwanza. Ah, kondom. Chochote jelo umesema humu. Eh, naniliu. Flampeni.
Eh bana, jiheshimu sawa, naomba ujiheshimu.
Aya.
Ulizia kilichomo, ulizia kilichomo tutakosana.
Subiri, nilivyokuwa kwenye kampuni yako niliheshimu. Usikuwa na nyanyaso mno. Eh? Hii ni dunia tu wewe ulikuwa na manyanyaso sana. Sasa tulia unyanyaswe. Amba kondomu ya 500 ulisema. Hello. Nachukua hizi hapa.
Oya, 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 jiheshimu, jiheshimu. Oya, jiheshimu.
Uniheshimu nini? Wewe mbona ulikuwa uniheshimu? Ah, wewe mbona ulikuwa uheshimu wenzio? Wewe mbona ulikuwa uheshimu wenzio?
Wewe mshahara nilikuwa sikulipi wewe.
Ulikuwa unanipa unachelewesha. Maisha yanabadilika, maisha yanabadilika.
Lakini si nilikuwa nakulipa, si nilikuwa nakulipa wewe, nilikuwa nakulipa, nilikuwa sikulipa. Oya, jiheshimu, jiheshimu.
Mtoto jero. Jiheshimu vipi? Jero jero jamani, jero jero.
Jamani, tuniache na biashara yangu, tuniache na biashara yangu, tuniache na biashara yangu.
Nisikutangazie. Twende huku kwenye biashara.
Oya,
Ah, ni huku.
wewe.